Leo tumekuja hapa mimi naibu waziri na wenzangu kutoka wizarani kutembelea kiwanda hiki cha AFRICAB Kilimanjaro Cables kuangalia shughuli za uzalishaji wa nyaya za kusambaza na kusafirisha umeme pamoja na vifaa mbalimbali vya umeme, kuangalia uwezo wa kiwanda chenyewe, kuwapongeza kwa kazi nzuri wanayofanya, kuwahimiza wafanye zaidi na kujua mipango yao ya upanuzi. Tunafanya hivyo kwa sababu kama serikali tuko kwenye na tunatarajia kuharakisha miradi ya REA ya usambazaji wa umeme vijijini. Kwa hiyo kutakuwa na mahitaji makubwa sana na ya haraka sana ya nyaya za ugavi wa umeme, za usambazaji wa umeme. Na sisi tunafarijika kama serikali kwamba wapo wazalishaji wa ndani ya nchi kwa ajili ya kazi hiyo. Kama mnafahamu, Mheshimiwa Rais hivi karibuni alizindua kiwanda cha kuzalisha nyaya za umeme kama hivi, na tulikuwepo kuwaunga mkono, na tumekuja hapa pia kuwaunga mkono wenzetu hawa na kuwaeleza mipango yetu ya serikali ya kuharakisha usambazaji wa umeme vijijini. Kama mnafahamu, kumekuwa na mradi huu wa REA wa muda mrefu sasa, na tunaenda kwenye hatua inayofuatia sasa. Baada ya kufikisha katika karibu vijiji vyote, tunaenda kwenye vitongoji sasa. Nchi yetu ina vitongoji takriban 64,000 ambavyo vimefikiwa na umeme ni vitongoji takriban 27,000 na vitongoji takriban 37,000 bado havijafikiwa na umeme. Kazi yetu sisi katika miaka 4 ijayo chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunamaliza vitongoji vyote ambavyo havijafikiwa na umeme kwa haraka zaidi na kwa namna tofauti na kwa namna kubwa zaidi. Na katika kufanya kazi hiyo kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya vifaa vya umeme ikiwemo nyaya. Katika maeneo ambayo umeme haujafika kwa wananchi, ili ufike zinatakiwa kilomita 122,000 za nyaya za umeme mdogo. Nyaya za umeme wa kati zinatakiwa kilomita 110,000 hivi. Kwa ukijumlisha zinatakiwa karibu nyaya kilomita 300,000 na kama 40,000 hivi, kilomita 340,000 za umeme za nyaya kufikisha umeme katika vitongoji vyote 37,000 ambavyo havijapata umeme. Zinatakiwa transformer karibu 38,000 ili kufikisha umeme. Na kwa mahitaji hayo tunatarajia kuwafikia watumiaji zaidi ya milioni 3 katika miaka hii inayokuja. Kwa mtaona ni kazi kubwa, ni kazi ambayo inahitaji vifaa vingi, inahitaji vifaa vya bei nafuu na vya ubora unaostahili. Sasa tunafahamu kwamba kumekuwa na changamoto ya kupanda kwa aluminium duniani. Hizi nyaya zinatengenezwa kwa aluminium au kopa, na bidhaa zote hizo ni bidhaa ambazo sisi hatuzizalishi na ni bidhaa ambazo tunanunua kwenye masoko ya dunia. Na katika miezi ya hivi karibuni vimepanda vingine mpaka kwa asilimia 100, vingine kwa asilimia 80. Kwa hiyo tunategemea hawa wenzetu AFRICAB, Kilimanjaro Cab ambao wanaagiza hizi malighafi kutoka nje, basi watapata nafuu na watazalisha kwa unafuu ili kazi yetu ya usambazaji wa umeme vijijini isiathirike kutokana na kuongezeka kwa bei ya aluminium na kopa duniani. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tumefurahi, tumefarijika kwamba wanafanya kazi nzuri na wametueleza mipango yao ya upanuzi na ujenzi wa kiwanda kipya kule Kimbiji ambao utaongeza uwezo wa uzalishaji wa nyaya nchini. Kilomita 300,000 za nyaya sio kidogo, ni nyingi. Lakini kwa kadri miaka inavyoenda pia zitabadilishwa. Na hizo kilomita 300,000 ni za usambazaji tu, bado sijaongea za usafirishaji ambazo ni za msongo mkubwa zaidi wa kilovolt 400 na 220, na zenyewe zitahitajika nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi kama wanunuzi wakubwa wa vifaa hivi lazima tuje tuzungumze na wazalishaji, tuone uwezo wao, tuone wanakwama wapi ili tuwaunge mkono na kuwasaidia.
Mimi naitwa David Tarimo, ni afisa masoko wa kampuni ya Kilimanjaro Cable. AfriCable ni wazalishaji wa vifaa vya umeme, waya za umeme, transformer na bidhaa nyingine tunazalisha. Tumepokea ugeni leo wa kutembelewa na waziri wa nishati na naibu waziri, akiwemo na watendaji wengine kwenye sekta ya umeme. Tumefarijika kwa kutembelewa kwao, kuja kututembelea na kuona uzalishaji, kuweza kuona uwezo wetu wa kile tunachofanya. Sisi AfriCable tuna uwezo mkubwa wa uzalishaji wa nyaya za umeme, transformer na vifaa vyote vya umeme. Tuna kiwanda kikubwa tunajenga kule Kimbiji ambacho tuna imani kwamba kitasaidia kukidhi mahitaji ya nyaya za umeme, transformer na vifaa vingine, kwani ni kiwanda kikubwa ambacho pia kinatanuka kwenye vitu mbalimbali uzalishaji, ikiwemo mpaka switch, main switch tunazalisha. Kwa hiyo zote zitakuwa kwenye sehemu moja pale Kimbiji kwa ajili ya uzalishaji, na pia tunaongeza ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo AfriCable tunajivunia kwamba ni kampuni ya wazawa inayojali wazawa kwa kushika zile fursa ambazo zilizotolewa na serikali, na pia tunaipongeza na kuishukuru serikali yetu kwa kutoa maamuzi ya kutumia bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi. Kwa hiyo AfriCable tumechukua nafasi hiyo na tunaisimamia hilo kwamba Watanzania tunao uwezo wa kufanya vitu vyetu wenyewe bila kutegemea bidhaa kutoka nje ya nchi.
Uzalishaji wenu kwa mwezi, mwaka ukoje?
Kwa mwaka uzalishaji wetu ni mkubwa, tuna uwezo wa kuzalisha. Sasa tuna vitu mbalimbali, kuna waya, kuna kopa, kuna aluminium, kwa kuna vitu mbalimbali. Ni kuiomba serikali iendelee kutuunga mkono, ikiendelea kutuunga mkono kwenye sehemu mbalimbali. Kwanza kuzingatia hasa zaidi kwenye upande wa ubora. Pale tunaporuhusu mianya ya watu kuingiza vitu kutoka nje, tunaharibu ubora wa bidhaa tunazohitaji sisi kutumia, kwa sababu kila mmoja anakuja kufanya biashara. Sisi ni wazalishaji sawa, tunahitaji kufanya biashara, lakini tunalinda uhalisia wetu wa uzawa, ni wazalishaji wa ndani.